JKT Tanzania dhidi ya wananchi Young Africans, NBC Premier League 24 25. Miamba miwili inatoka katika chumba cha kubadilisha nguo ikisogea katika pitch kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu Februari 10 siku ya Jumatatu katika uwanja huu wa Meja General Isamuhyo. Yes, kwa upande wa Ahmad Ali, kocha wa JKT Tanzania, mabadiliko amefanya kadhaa kulinganisha na kikosi kilichocheza dhidi ya Coastal Union 1. Na mwamuzi wa kati na Ahmed Arajiga kutoka Manyara, mwamuzi wa pembeni nambari 1 ni Credo Mbuya kutoka Mbeya, mwamuzi wa pembeni nambari 2 ni Wema Kalinga kutoka Dodoma. Kikosi cha Miloud Hamdi Young Africans, Djigui Diarra aendelea kusalia langoni, safu ya ulinzi Israel Patrick Mwenda akitoka kocha zamani wa timu ya vijana ya KMC ndio kocha mkuu wa JKT Tanzania. Miloud Hamdi kocha zamani wa dakika 45 za kwanza. Ahmed Arajiga amepuliza kipenga kulianzisha kandanda hili kwenye dakika 45 za kwanza. Karibu sana uwanja wa Meja General Isamuhyo. E. Wanapoteza mali ile, Mzize Clement vipas ndani huku, Zouzoua anakataliwa na Edson Katanga. Zouzoua Pacome takwenda ndani zaidi, amekataliwa, amekaa imara JKT Tanzania. Alikuwa na mali anataka kusogea zaidi, lakini namna alivyoukanyaga ule mpira ukampa changamoto. Alikutana na George Amani Wawa, lakini ndo meneja wa uwanja huu. Ilipigwa vipasi akaupokea Pacome Zouzoua akapeleka mpira ule, lakini wakakataa. Edson Katanga aliblock vipasi nzuri kabisa. Zouzoua Pacome kwa gula kushoto, Edson Katanga akakataa. Captain Magulu Najib unachezwa mpira kwa kichwa. Abal Machezo, Hassan Nasr Maulid naicheza ndani, anakataliwa mpira. Chama Clatous anaondoka na mali, ameacha pasi moja. Mudathir Yahya Bas, Mudathir anakataliwa na Chama Clatous, tayari ni offside. Ameona kwamba Chama Clatous tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Mpira wa pili ulirejea kwake akiwa katika offside position. Amewekewa tena, mali imechanjwa pembeni huko Shadrack Boka Isaka. Shadrack ameweka ndani kule, Mudathir Yahya akitaka kuipiga kwa aina yake, lakini wanakataa JKT Tanzania. Ameuchop mpira ndani ya box kwanza, umewekwa katika gamba Chama Clatous. What utulivu wa aina gani huu? Lakini wameondosha mpira. Magulu anaijaza cross ndani huku inachezwa kwa kichwa. Djigui Diarra anakuwa wa kwanza na Chama. Pacome Zouzoua wanakataliwa, bado hatari. Mzize anakataa golikipa. Ilikuwa ni jaribio la hatari la haraka na kwa kasi kweli kweli. Tazama mpira ule ulikuwa kama unapotea potea hivi, akanyosha chini chini. Clement Mzize akitafuta bao lake la 10, amekataliwa. Aucho kapitisha pasi ile ine kwenda kwa mbele, Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome kakataliwa na Wilson Nangu. Hawaleti hatari, pasi nzuri kutoka kwa Prince Dube. Pacome Zouzoua alipitishiwa, akataka kumzidi maarifa Wilson Nangu, Nangu akamwambia hapana, na kuzidi wewe. Jaribu kusogea na mpira ule, Chama akaweka kwa Clement Mzize. Mzize anakataa golikipa. Pasi amepokea, anasogea taratibu Hassan Nasor Maulid. Dube Prince, pasi nzuri imepitishwa ile kwa Chama Clatous. Chama amekataliwa na Wilson Nangu. Na kwa outer pass mbele atakupita Hassan Dilunga, anakataliwa na Ibrahim Bacca Abdullah. Ni half time, mwamuzi amezimaliza 45 za kipindi cha kwanza. JKT Tanzania na Young Africans. Mwamuzi amepuliza kipenga kuzianza 45 za pili, zinatafutwa dakika 90 za lala salama. 45 zilizosalia itakuwaje? JKT Tanzania na Young Africans. Chadrack Boka Isaka amepitisha pasi Stephane Aziz Ki. Stefan ni Pacome Zouzoua, pitisha pasi ile Stephane Aziz Ki. Aziz Ki Stefan ameweka pasi nzuri, anakataa golikipa Jacob Suleiman, na tayari ni offside.
Pana shaka kutokana na kukaribiana kwa michezo karibu karibu, ndio maana wakaamua kuweka baadhi ya wachezaji kama wakiba ili waweze kutumika katika mchezo huu. Kwa tena katika njia Gamba Matiko, Gamba Matiko, Gamba Chikijara amekataa. Kuaje? Umejazwa ndani, unacheza kwa kichwa. Hassan Nasor Aucho. Mali imetengwa pembeni kule, lakini kadi ya njano anaonyeshwa Hassan Nasor Maulid Abal Machezo Cholo Moyo, nyota zamani wa wana Kuchele Ndanda Sports Club kutoka Mtwara. Alikwenda kucheza miguu ya Mudathir Yahya Abbas. Hawa ni Zanzibar Heroes, wote hawa ni mashujaa wa Kizanzibari. Musonda imepitishwa pasi nzuri, Kenneth Musonda anakataliwa na Wilson Nangu once again, na kadi ya njano anaonyeshwa Kenneth Musonda kwa kile alichokifanya kila sehemu katika safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Kulia yupo, kushoto yupo, katikati yupo Wilson Nangu. Baada ya kuanguka chini, Nangu Wilson kaonesha ishara ya kutaka kumkanyaga, kwenda kufanya madhambi. Wilson Nangu anaonyeshwa kadi ya njano. Alikutana na Dube Prince ambaye alikuwa ndo mwenye faida ya mpira. Fumbele wanajibu Najim Magulu anaipitisha pasi kwa Gamba Matiko. Gamba Matiko anaiacha moja kwa Ismail Aziz Kada. Kada anakataa, golikipa Djigui Diarra. Jaribio zuri kabisa wamelitengeneza JKT Tanzania. Aliupokea mpira Gamba Matiko baada ya kumpa wakati mgumu Ibra Bacca Ismail Kada Aziz. Akanyosha na golikipa akaikataa Djigui Diarra. Ikaenda zake nje, ni kona wameipata JKT Tanzania. Wamepokwa mpira, ananyosha mpira mrefu. Zilikuja akili za Selebwenzi. Stefan off target. Iacha pasi ile kwa Israel Patrick. Stefan Aziziki anaupitisha tena kwa Kenneth Musonda. Aziziki Stefan yuko na mpira lakini ameshindwa kupita nao. Chadrack Boka Isaka, Aziziki Stefan. Daktari ameingia uwanjani kwenda kumwangalia. Ulipigwa mpira mrefu na ukienda zake nje ya target kutoka Matundas. Shabiki wa Young Africans wengi kasita wanaweza kufanya kitu. Umejazwa mpira mrefu unachezwa kwa golikipa, ameondoa Nzengeli. Abuya kaupitisha tena kwa Prince Dube na Ahmed Arajiga anazimaliza dakika zote 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. JKT Tanzania 0, Young Africans 0. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga Kilo Finest, nikutakie jioni njema.